Kwa nini umekuja kwangu bila taarifa?
Nimekuja kukupa onyo. Iyo wewe na huyo kibaraka wako. Acha kumsumbua mteja wangu. Ninapokuwa mimi natibu, yeye anaharibu.
Taratibu mate. Wewe hauna uganga chochote. Wewe na wewe mchawi tu, ila katika nyuso za watu wakuone wewe mganga. Hauna uganga chochote. Wewe mganga wewe.
Lakini unajua nini kaka? Wewe bado una mambo ya kishamba sana.
Kwa nini?
Mimi nyumbani kwangu nina simu tele, lakini nikikwambia nikuletee simu hutaki. Sasa mimi nitakusaidiaje? Kama hivi nimekuja bila taarifa, sijakukuta, sijajua uko wapi. Sasa hapo kama ungekuwa na simu ningekutaarifu kaka, kesho nakuja.
Hapana dadangu. Unajua mimi haya majini yangu vitu vya umeme hivi sitakiwi kabisa kutumia.
Hey.
Yaani hapa ninavyokuambia hata sabuni ya kuogea mimi siogei.
Usinitishe. Ninachokuambia mwanzo wako mwisho wako kufika bila taarifa hapa katika mji wangu. Si umenielewa?
Utajuta. Unabishana na mimi? Sasa endeleeni.
Nenda zako huko Zanzibar, Zanzibar. Watu wamevuka maji wameenda visiji huko wapi? Zanzibar kitu gani? Ilikuwa zamani. Tisha tisha watu hapa, nini? Kibaraka kibaraka.
Kaka, lakini ukiwafuata kila kitu majini hawa utajikuta unanuka uvundo. Sawa. Unajua kaka, mimi sijaja kukaa sana kwa sababu nilokuwa nataka kumuona nishamuona. Kwa hiyo mimi naweza nikaondoka.
Basi sawa, haina taabu.
Kuna kitu.
Kitu gani?
Mimi nimekuja kukuaga. Mimi na mume wangu tuna safari kidogo.
Habari yako?
Salama tu baba.
Nimetoka kurekebisha mambo, kuhakikisha wewe unakuwa sawa. Kwa hiyo wala usijali.
Nitashukuru babangu, nitashukuru. Napata shida. Napata shida sana. Yaani kwanza kukuoga kila saa naenda kuoga, kila dakika naenda kuoga. Sina amani, unajua sina amani bwana mganga. Nisaidie.
Mimi sijawahi kushindwa. Nikuahidi tu kuwa nitakusaidia na utakaa katika hali yako ya kawaida.
Safari ya wapi?
Ukweni baba. Napelekwa ukweni.
Ukweni, ila si walikukataa wewe?
Ndio walinikataa, he. Lakini huenda wameniona mimi ni wa muhimu ndio maana wamenipigia simu niende. Mama mkwe kapiga simu kwa masikio yangu haya mawili. Anasema mlete mkwe wangu nimuone. Hi, sasa kwa nini kaka nisiende? Lazima nichangamkie fursa niende na mimi mkweni nipelekwe angalau nikawaone mashemeji.
Unajua mimi hapo na mashaka, ila sina uhakika sana kwa sababu ya yule mama. Hivi nakumbuka kuni shughuli yako yule hakutia mguu na hakutaka kuja.
Ndiyo.
Sasa imekuwaje mpaka anakuambia uende?
Sipo tayari mimi kushindwa. Sipo tayari mimi kushindwa juu ya hili. Nishawasaidia watu wengi, watu takriban 100 au zaidi ya 100, na wamepona kabisa katika hali hiyo.
Nitashukuru maana nitasikia hata kwa amani.
Yaani sikai kwa amani. Kama hivyo nilivyokuambia nje kwenye kutoka, yani itokee kweli. Juu itokee bwana mganga, nisaidie.
Usijali, ondoa shaka kabisa. Mimi sitokubali kushindwa, sitokubali itokee mimi nimeshindwa.
Ndio hivyo tu kakaangu, ikabidi nikasema kabla sijaondoka ni bora nikamwage ndugu yangu. Tunajua tupo wawili tu kama macho.
Ni sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi mwenzio nataka niondoke.
Kuja, kuna kitu nitakuja kukupa. Subiri.
Utachemsha maji ya moto. Dawa.
Umeona?
Sasa hii nini jamani eh?
Na hiyo dawa ukirudi tu uweze kunirudishia, kwa sababu mimi nimekupa.
Kuhusu kuoga, mimi nitaoga vipi na hii kitu?
Ah, unaenda nayo haina shida.
Unajua mimi sipendi bwana kaka, ndio maana mimi siku zote tunagombana mimi na wewe. Yaani hivi vidude dude mimi sivipendi. Mkono wangu huu ni wa kuvaa, yaani natakiwa nivae cheni nzuri, nivae bangili nzuri. Sio haya madude, sina nuka kabisa hii kakaangu. Sasa naona aibu hadi kukaa kwa watu.
Sikiliza dadangu, mimi nimekupa hiyo kwa sababu ya ulinzi wako wewe kwenda huko kwenye kwako, na ukirudi tu nirudishie kinga yangu.
Ah, hapo sawa, nikajua nakaa nayo milele.
Basi sawa, haina taabu.
Haya, kwa heri.
Sawa
Haya.
dada, samani kidogo, nisubiri. Ah, hongera sana, hongera sana.
Hongera nini?
Naona una nuru mbili ndani ya tumbo lako, na unatakiwa uwe makini sana kutokana na afya yako.
Sikuelewi kaka.
Hapana, utanielewa tu. Safari njema.
Kweli.
Asante.
Baba.
Halo mama.
Shikamoo.
Ma, ba vipi hali baba?
Safi tu. Sasa mama, nimekaa nikatafakari, nikawaza, nikaona kwamba siwezi kuja tena mimi.